Gachagua, funika tu hiyo meno yako. Hiyo meno yako inanisinya kabisa. Ati Unajua unajuanga panya. Sijui tuko na tunakuanga na mdudu mwingine huko nyumbani tunaitanga sijui aje. Hiyo ndio napenda kutoa meno. Funika hiyo meno. Hakuna pesa. Juu hata wenye wameajiriwa hakuna pesa, watu wanalia hawana pesa.
Ah, bako uongee bwana. Umefika sasa.
Aya, nataka tuende kwa naenda kwa baba direct.
Raila ameongea, baba ameongea.
Baba, maneno ya maandamano wewe ungesema hata kesho. Kusema hata tungojee na watu wa Ramadhani. Huko ni mbali. Leo ni 14. Kitambo 23. Na saa hii mvua inanyesha, saa hii ni mzuri hata kwa wakitupa hiyo tear gas yao. Inaweza kuwa mzuri sana. Kwa saa hii. Hiyo maandamano ungeweka tu hata kesho. Kuliko hiyo ni kitambo bwana. Ya pili, Gachagua, funika tu hiyo meno yako. Hiyo meno yako inanisinya kabisa. Ati Unajua unajuanga panya. Sijui tuko na tunakuanga na mdudu mwingine huko nyumbani tunaitanga sijui aje. Hiyo ndio napenda kutoa meno. Funika hiyo meno. Mimi kunionyesha meno mimi unanisinya na unanisinya na unanisinya.
Na uko njaa.
Hata sijui nani alikupea kura. Mimi nakuulizanga swali unijibu. Nani alikupea kura? Na nani alikupea ruhusa ya kuongea?
Kutusi baba.
Nikikupata natusi baba yangu. Usitusi kwa Raila. Unajua huyo ni baba yangu. Huyu ni baba yangu. Huyo ni baba yangu. Mahali ataenda kokote tutaenda na yeye. Wewe hata kuna mahali nitaenda naweza enda na wewe. Hata ukinikatia hata siwezi. Hijui hiyo meno yako. Hata huwezi nipatia kisi na hiyo meno. Nimekwambia Gachagua, hiyo meno yako funika na sitaki nione.
Aende kwa dentist.
Mnasumbua baba kwa nini? Mnajua tu vizuri mliiba kura. Kura ilikuwa ya baba. Mkaiba, alafu mmeenda kukwamilia viti. Hiyo viti si yenyu. Wacheni tuanzane mande hiyo maandamano. Leo tunataka tuone. Tunataka tuwaone tu vizuri. Na hiyo matia gasi zenyu. Huyo mwenye anaitwa wa Uganda, huyo sijui huyo mzee anaitwanga na Museveni. Kama inji yake imekushinda, unakuja kufundisha Ruto. Unajua Ruto hata hajui kitu. Ruto unajua aling'ang'ania kiti akifikiri ataweza, lakini hata hawezi. Chenye tunataka tu Ruto atoke kwa kiti, msimpatie maadvice yenye hata haina njia, yenye haina mwelekeo. Juu wananchi wanalia, tuko na njaa. Ukiangalia unga iko juu, wanasema tu tutashukisha, tutashukisha. Mnashukisha mpaka siku gani? Mimi nakufa njaa, mnaniambia mnashukisha vitu. Na nikikuta tu yani mtu ako kwa baba, mnashindanga mkiangalia baba. Kwani baba ni dasta yenyu? Baba si dasta. Nawaambia msikie, baba si dasta. Raundi hii mliibia baba kura, nyinyi wenyewe ni wachokozi.
Tuambie.
Nyinyi ni wachokozi kabisa, mliiba kura kabisa. Ruto, nafasi yako mimi nakwambia ilikwisha.
Kabisa.
Hata kuswali sijui unatembeanga makanisa ngapi. Sio Divine, sio Catholic. Sasa hii naona umevaa nguo ya nini? Ya Uislamu. Na hata ikutoshi.
Muislamu, yeye ni Muislamu.
Nikiangalia hii hata ikutoshi hiyo nguo. Inakutoa tu kitu kingine. Kwa sababu uko na mambo mingi ana sijui uko wapi. Nyinyi na Gachagua. Nyinyi na Gachagua, mimi sikuwapigia kura, nashindanga nikisema. Nashindanga nikisema. Mimi sikuwapigia kura. Nilipigia baba, sikupigia Gachagua na Ruto. Hata Gachagua itakani hata kuwa anaongeanga. Gachagua nani alimpigia? Si ni Ruto mwenyewe. Hata itakani asimame kwa nini anaongelesha baba vile yeye anataka? Nitakana anyamaze. Ya pili, Mudavadi. Oh, Mudavadi. Mwana wa mama, mwana wa Senje, Mudavadi.
Hey, Mudavadi. Mudavadi ulipeleka tu tumbo kwa Ruto. Yawa. Watu tunalia, hatuwezi ongea Mudavadi. Shida ni nini? Mudavadi. Mudavadi, kama unanisikia.
Na wa media wa
Mudavadi. Uko wapi Mudavadi?
Ako State House.
Yaani wewe ulipeleka tu tumbo, matumbo yote huko. Yaani kazi yako ni tumbo tu mbele. Tumbo mbele. Alafu kitu ya pili, hiyo makoti, hiyo koti zenyu nyinyi na Gachagua naulizanga. Mnarogotanga wapi hiyo makoti? Hiyo makoti yenyu mnarogotanga wapi? Ukiangalia koti ya Mudavadi iko huko. Ukiangalia kwanza ya Gachagua. Gachagua, hiyo koti yako, hiyo koti Gachagua. Gachagua.
Gachagua anakukosea Gachagua.
Gachagua, mimi umenikosea kabisa.